Hezbollah yayatwanga tena maeneo ya Wazayuni kwa mvua ya makombora. Harakati ya Hezbollah ya Lebanon imetangaza kuwa imekitwanga kwa makumi ya makombora ya Katyusha kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kfar Blum cha kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli. Shirika la habari la IRIB limeripoti habari hiyo Jumatano na kuongeza kuwa shambulio hilo kubwa la makombora ya Hezbollah dhidi ya kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kfar Blum imepelekea kupigwa ving'ara vya hatari katika vitongoji vinne vya walowezi wa Kizayuni vya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni na limesababisha hasara kwenye kitongoji cha Wazayuni cha Kfar Blum. Baada ya shambulio hilo kubwa la Hezbollah dhidi ya Wazayuni, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa umeme umekatika kwenye maeneo mengi ya. Baada ya shambulio hilo kubwa la Hezbollah dhidi ya Wazayuni, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa umeme umekatika kwenye maeneo mengi ya mji wa Al-Jalil kaskazini. Harakati ya Hezbollah imetangaza kuwa shambulio hilo ni majibu ya shambulio lililofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya kitongoji cha Jula cha Lebanon ambalo liliua shahidi watu watatu wa familia moja na kujeruhi wengine kadhaa. Taarifa zinasema kuwa katika shambulio lake la kulipiza kisasi, Hezbollah ilianza kurusha makombora ya kuuchanganya na kubabaisha mfumo wa kujilinda wa makombora ya Israeli, na ndipo Hezbollah ikatumia fursa hiyo kukitwanga kwa makumi ya makombora kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kfar Blum. Harakati hiyo ya Hezbollah ya Lebanon ilisema kwenye taarifa yake kwamba imezipiga kwa makombora kambi nne za kijeshi za Israeli, ikiwemo ile ya Zabdin, wakati wanajeshi wa utawala wa Kizayuni walipokuwa wamekusanyika huko. Mwishoni mwa mwezi uliopita wa Februari, pia Hezbollah ya Lebanon ililitwanga kwa makombora kundi la wanajeshi wa Israeli kwenye kambi kadhaa tofauti za kijeshi za utawala wa Kizayuni. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko, Rais Lula da Silva wa Brazil kwa mara nyingine tena ametangaza himaya na uungaji mkono wake kwa taifa la Palestina na kusisitiza juu ya kuundwa nchi huru ya Palestina. Rais wa Brazil akiwa ameshikilia bendera ya Palestina kwenye hafla ya kitamaduni alitangaza tena kuwaunga mkono wa Palestina. Wakati wa sherehe za ufunguzi wa kongamano la nne la utamaduni wa kitaifa huko Brasilia, mji mkuu wa Brazil, kwa mara nyingine tena alitoa wito wa kuundwa taifa huru la Palestina na kusisitiza uungaji mkono wake kwa Wapalestina mkabala wa mauaji ya kimbari ya utawala ghasibu wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Jinai zinazofanywa na Israeli dhidi ya Wapalestina huko Gaza zinahesabiwa kuwa kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo ya karibuni, na aghalabu jinai hizo zimetajwa kuwa ni maangamizi ya kizazi, huku zikilinganishwa na uhalifu uliofanywa na Adolf Hitler, kiongozi manazi wa Ujerumani katika vita vya pili vya dunia. Hivi karibuni Rais Luiz Inacio Lula da Silva Brazil alitahadharisha kuwa inachojiri katika ukanda wa Gaza dhidi ya wananchi wa Palestina hakijawahi kushuhudiwa kwenye kipindi kingine chochote cha historia isipokuwa wakati wa Hitler. Rais wa Brazil alisisitiza kuwa kile kinachotokea ukanda wa Gaza si vita bali ni mauaji ya kimbari yanayokumbusha matendo ya Hitler. Hadi sasa zaidi ya Wapalestina 30,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa shahidi na wengine zaidi ya 70,000 wamejeruhiwa kwenye vita vya Israeli na Marekani dhidi ya Gaza. Hospitali nyingi na vituo vya matibabu vimelengwa na kuharibiwa kwa mashambulio ya Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, juhudi za kusitisha mapigano ukanda wa Gaza zaendelea. Juhudi za kusitisha mapigano zinaendelea huku jeshi la Israeli likiendelea kushambulia ukanda wa Gaza kwa makombora na Umoja wa Ulaya ukipanga kufungua njia kuwasaidia wakazi wa Gaza kupitia bahari ya Mediterania. Jeshi la Israeli limeapa kuliangamiza kundi la Hamas kufuatia mashambulizi yaliyofanywa tarehe 7 Oktoba na kundi hilo kusini mwa Israeli. Liliendelea na kushambulia ukanda wa Gaza kwa mabomu na makombora siku ya Jumatano Machi 6, huku hali ya kibinadamu ikielezewa kuzidi kuwa mbaya. Khan Yunis inaangamizwa kichwa chini miguu juu, huku Marekani ikidai inataka kuwalinda raia. Israeli imekuwa ikiharibu nyumba na barabara kwa miezi sasa, huku tukisikia ahadi za uongo za usitishaji wa haraka wa mapigano. Shaban Abdel Rauf, fundi umeme wa Kipalestina na baba watoto watano ambaye sasa amekimbilia mji wa kusini wa Khan Yunis, aliliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu. Wakazi wa eneo hilo ambalo nyumba zake zilijengwa kwa ufadhili wa Qatar waliripoti kusikia milipuko usiku mzima wa kuamkia Jumatano kutoka angani na ardhini. Ndege za kijeshi za Israeli zilishambulia pia maeneo ya kambi ya wakimbizi ya Al-Nuseirat na mji wa Deir al-Balah katikati ya ukanda wa Gaza na sehemu za mji wa kusini wa Rafah, walisema walioshuhudia mashambulizi hayo. Mazungumzo ya kusaka usitishaji mapigano yaliendelea mjini Cairo kati ya wenyeji Misri, Wawakilishi wa Hamas na wajumbe kutoka Qatar na Marekani. Israeli haikutuma wawakilishi wake kwenye duru hii ya mazungumzo. Miongoni mwa mapendekezo yaliyokuwa yanajadiliwa na yaliyoungwa mkono na mshirika mkuu wa Israeli Marekani yalitaka Hamas waachie baadhi ya mateka inawashikilia na kuchapisha orodha mateka wote wengine ilionao, huku Hamas ikitaka kuachiwa kwa mamia wafungwa wa Kipalestina. Siku ya Jumanne Machi 5, Marekani iliyapitia upya maneno kwenye rasimu ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na kuunga mkono kile inachokiita usitishwaji wa haraka wa mapigano kwa takriban wiki 6 kwenye ukanda wa Gaza, pamoja na kuachiliwa kwa mateka wote kwa mujibu wa waraka ulioshuhudiwa na Richards. Kwa upande mwingine, rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen alitazamiwa kusafiri kwenda nchini Cyprus wiki hii kuangalia uwezekano wa Umoja wa Ulaya kutayarisha njia salama kuwasaidia wakazi wa Gaza kupitia bahari ya Mediterania. Umoja wa Ulaya umegawika baina ya mataifa wanachama yaliyoungaji mkono wakubwa wa operesheni ya Israeli katika ukanda wa Gaza, ambapo baadhi yao yalijiunga na hatua ya kulikatia misaada shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina, wakati huu vita vikiendelea na yale ambayo yamekuwa yakiikosoa operesheni hiyo. Lakini pia kundi la wanamgambo la Hamas limedumisha msimamo wake kwa masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka na Israeli. Hii ni baada ya Marekani kusema mazungumzo ya mapatano mjini Cairo nchini Misri sasa yamo mikononi mwa kundi hilo. Katika taarifa ya kundi hilo imesema kuwa limeonyesha kuwa tayari kufikia hali ya kukomesha kikamilifu uchokozi dhidi ya watu wake, lakini Israeli bado inakwepa masharti yake ya makubaliano. Akilitaka kundi hilo la Hamas kukubali masharti yaliyopo mezani, Rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba Israeli inatoa ushirikiano na pendekezo mwafaka lilikuwa limetolewa kwa ajili ya kusitisha mapigano kwa kubadilishana na kuachiwa huru kwa mateka wa Israeli. Hamas imeahidi kuendelea kushiriki katika mazungumzo yake ya Cairo, lakini maafisa wake wamesema lazima kuwa na usitishaji mapigano kabla ya kuachiliwa kwa mateka wa Israeli na kwamba lazima Israeli iondoke Gaza na wakazi wote wa Gaza kuweza kurejea kwenye makazi yao waliolazimishwa kuyakimbia. Vilevile, uchunguzi wa tume maalum umebaini kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ni wa kulaumiwa kuhusiana na tukio la mkanyagano la mwaka 2021 ambapo mahujaji 45 wa Kiyahudi waliuawa. Ripoti ya tume ya uchunguzi kuhusu mkasa huo imesema kuwa waziri huyo mkuu ana wajibu wa kubainisha kwa vitendo yeye mwenyewe au kupitia utaratibu unaofanywa kwa niaba yake masuala ambayo yanahitaji uangalizi wa ofisi yake na ikibidi mwingilio wake, hasa katika masuala yanayohusiana na hatari kwa maisha ya kibinadamu. Uchunguzi huo umegundua kwamba kuanzia mwaka 2008 hadi siku ya mkasa huo, ofisi ya Netanyahu ilikuwa imearifiwa mara kadhaa juu ya hatari zinazoweza kusababishwa na msongamano mkubwa wa watu wanaozunguka kaburi la kiongozi wa kidini wa Kiyahudi Shimon Bar Yochai. Shukran kwa Babu Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.